Jambo na karibu katika taarifa zetu za kipindi cha Zilzala Viwanjani. Tuanze na taarifa hii ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya soka hapa nchini, refa wa kike atashiriki katika mashindano ya kombe la dunia la kinadada. Refa Mary Njoroge ambaye amesimamia mechi kadhaa za kimataifa ni mmoja kati ya marefari wa nne kutoka bara la Afrika ambao watasimamia mechi za kombe la dunia la kinadada mwaka huu. Mwanahabari mwenzangu Kevin Kimathi amemtembelea refa huyo na tayari amezungumza naye. Kevin, labda tuelezee anasemaje huyu gwiji wetu Mary.
Mwanadada Mary Njoroge kutoka kaunti ya Kiambu ameandikisha historia ya soka ya kinadada hapa nchini kwa kuwa refa wa kwanza ambaye atasimamia mechi za kombe la dunia la kinadada ambalo litang'oa nanga tarehe 7 mwezi huu kule nchini Ufaransa. Mary amesimamia mechi za ligi ya NSL na pia mechi za ligi kuu hapa nchini kwa miaka mingi sasa. Lakini je, taaluma yake ilianza vipi?
I never watched football, leave alone playing. But after school, that is when I was introduced to a team back home. Young girls were playing, but I didn't want to. But then they invited me. They were going for a tournament in Maisa. So they invited me to go and watch them play. And okay, I accepted the invite. Though I was like, what am I going to watch? It's football. I don't like football. But I went with them in a long skirt, of course. And after watching the young girls play, I was like, I can do this. And that is when it all started. When we went back home, I told the officials, I want to play football. And I joined the team. We played, but unfortunately, most of the girls were sitting for their exams. So when time came, the parents insisted that no, there's no playing football now. You have to concentrate on your study.
Uliingia aje kuwa referee? Ulianza aje?
Vile nilikuwa nimekuwa na hiyo passion sasa ya football. I was a diehard fan wa timu ya mtaani nyumbani, Congo Boys. So nilikuwa nawafuata kila mahali. So that day, in that field kulikuwa na 4 matches. So game ya Congo ilikuwa the second match. So as we were watching the games, one of the fans official akakuja akaniuliza, akaanza kuniuliza about the team, and I explained to him, but now sasa hii there's nothing else I can do. And akaniuliza, but I understand kuna class inaendelea in Kikuyu. Kamuuliza class ya nini? Ya referee. So what about the class? And he told me, no, you can be a referee. And I was like, no way. Because sasa then tulikuwa tunachukia marefu, wametufanyia nini? I told him, no, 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 no way, I can't be a referee. Wacha tu nikuwe fan. That was the second match. He told me to think about it. So the third match, nika switch sasa, attention ikawa kwa referee. And after game ya nne, hiyo ya mwisho, I had made up my mind. I want to go to class. Mwanzo vile nilikuja KPL, nilikuwa bado, 'cause sikuwa nimezoea stadium kama hii. Sikuwa nimezoea stadium. Nilikuwa nimezoea huko, unajua huko mtaani unachezesha fan akiwa hapa. Akiwa hapa nyuma yako. So wakienda kufunga and it was an offside, when you want to flag, amevuta flag. Yeah, so when I came here, I remember my first game ilikuwa Premier League, ilikuwa hapa Nyayo Stadium. So I'm like, okay, hakuna fan hapa karibu. So hata nikikimbia kwa line, I'm like, oh, hakuna fan. Na confirm tu kwamba hakuna mtu amenikaribia, wako huko juu. But ukitoka hapa chini, then this is a Premier League match. Of course I was nervous.
Kwa sasa Mary anahisi kwamba amejiandaa vya kutosha na tayari kusimamia mechi za kombe la dunia, na pia msaidizi wake Bwana Edward anahisi kwamba Mary amejiandaa vya kutosha kabisa na tayari kufanya maamuzi mema kwenye kombe la dunia.
In Tanzania, I officiated 3 matches, one of them being the third place. Big achievement. Yeah, and after that, that is when the list was released after Doha, the final list to the World Cup. So this was part of preparations. But I had to perform in under 17 because it was still part of preparation to World Cup. And I thank God all went well. And here I am. We have our training plans sent from FIFA. The training plans, what you're supposed to do in a week, in a month. So that's what I've been following. And I believe that I've done my best.
I would say she's well prepared. The last few months we've been working with her, and she's very committed. She's very focused. She knows what she wants. So I have no doubt that she's going to do a good job.
Huku refa Mary Njoroge akiendelea kujiandaa kabla ya kuondoka hapa nchini kuelekea nchini Ufaransa kusimamia mechi za kombe la dunia la kinadada, matumaini yake ni kwamba hadithi yake itawapa motisha kinadada wengi na kujiunga na taaluma hii ya kuwa refa. Kevin Kimathi, KTN Michezo.
Kwa kweli imara kashikilia huyu mwanamke, ametia fora. Hivi unaanzaje kutia bidii mpaka kufika upeo? Anakwenda kuchezesha kombe la dunia upande wa kinadada. Heko, na tunamtakia kila la heri, kisha ikiwa ndo njia ya wengine na kuja zaidi katika ufanisi kama ule. Kipindi ni Zilzala Viwanjani. Sasa ni mazungumzo baada ya habari. Kwa sasa hivi naomba nikushirikishe wewe mtazamaji katika kipindi cha leo. Tunakuuliza swali letu kuu la siku. Tunajua kwamba Eden Hazard tayari ametajwa kwamba huenda akahamia klabu ya Real Madrid na amesema mara nyingi atahama Chelsea baada ya lile dimba la kesho fainali la klabu bara Europa. Na Pogba pia anataka kuhama Manchester United. Kuna baadhi ya wachezaji kama kina Karim Benzema, kama kina mchezaji huyu wa Arsenal, na pia kuna mchezaji Sanchez wa klabu ya Manchester United anataka kuhama. Hayo yote wewe shabiki tunakuuliza, je, ni mchezaji yupi? Ni mchezaji gani unataka auzwe katika klabu, ama ni mchezaji yupi unataka asajiliwe katika kile klabu ambacho wewe unashabikia? Inaweza kuwa katika ligi kuu ya SportPesa hapa nchini, ama inaweza kuwa katika vile vilabu vya Ulaya. Je, ni mchezaji yupi unataka auzwe ama mchezaji yupi unataka asajiliwe katika msimu unaokuja wa mwaka 2019? Unapoendelea kutuma ujumbe wako kupitia kwa 22155, mimi hapa ninao wageni wangu, na la kustaajabisha zaidi nimesema ni shule ya upili, lakini kiukweli hata sio shule ya upili, tunaambiwa ni shule ya msingi ya Juja St Peters. Juja St Peters, shule hii ya msingi wanakwenda nchini Urusi siku ya kesho hapo kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa ya mchezo wa chess, ukipenda sataranji. Wamenishangaza na ni wanafunzi wadogo sana, wapo na mwalimu wao hapa. Habari zenu? Hamjambo?
Tujambo.
Mko tayari, mmejiandaa kwa safari ya Russia? Mnahisi nini? Furaha. Haya, sasa nafikiri tumkaribishe mwalimu. Haya, wewe utatumia mic hii. Mwalimu, habari ya leo bwana?
Salama.
Mic weka. Okay, uko sawa?
Ya, niko sawa.
Hebu tuelezee, ninavyofahamu ni kwamba nyinyi ni mabingwa na mmepata fursa hii baada ya kushinda michuano ya shule za msingi hapa nchini Kenya ya chess. Kwanza niambie safari ilikuwaje mpaka mkafikia hapa sasa nyinyi ndio mabingwa wa Kenya?
Naam, asante sana. Kwanza kabisa nitaanza kwa kukujulisha kwamba Juja St. Peters ni shule ya msingi ambayo iko katika eneo la Kiambu, katika gatuzi la Kiambu.
Ndio.
Gavana wetu ni Bwana Waititu.
Naam.
Shule ya Juja St. Peters inashiriki katika, ni mara ya pili kwa shule ya Juja St. Peters kuweza kwenda kuwakilisha taifa katika michezo ya sataranji katika upande wa Urusi. Mwaka jana tulikuwa vile vile tulikuwa hapa tukienda tukijiandaa katika safari yetu ya kwenda.
Kwa hivyo nyinyi mabingwa watetezi.
Sisi ni mabingwa watetezi kusema kweli, kwa sababu mwaka jana ni sisi tulikuwa mabingwa na pia mwaka huu. Kwa kifupi ni kwamba safari ya mchezo wa chess katika Juja St. Peters ilianza miaka kadhaa iliyopita, miaka kama miwili hivi iliyopita, ambapo mchezo wenyewe ulianzishwa shuleni kama kilabu, kisha ukaweza kupata kasi sana kwa ushirikiano wa karibu na usaidizi wa wale ambao ni viongozi wa shirika linalosimamia michezo nchini ya chess nchini Kenya.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo ni kilabu kiko pale cha mchezo wa chess.
Ni klabu iko pale katika shule ya msingi ya St. Peters.
Haya, sasa hivi basi tuanze pale. Tuambie jina lako na uko darasa la ngapi?
Jina langu ni Robert Irungu, darasa la 8 na miaka 14.
Una miaka mingapi? Haya, Robert, mpatie mwenzako.
Jina langu ni Yvonne Waithera, darasa la saba.
Darasa la 7. Haya, Voni, Robert.
Jina langu ni Michael Lawrence katika darasa la 8 na miaka 13.
13. Haya, hapa.
Jina langu ni Jude Mbarire, niko katika darasa la 8, niko na miaka 14.
Naam, sawa sawa. Labda tuanze na Judy kwanza. Je, ulifundishwa na nani ama ilikuwa ni haya, tuangalia pale. Mbali na kufunzwa pale shule mchezo huu wa chess, je, nyumbani wazazi labda wanacheza?
Naam, nilifunzwa mchezo wa sataranji na Bwana Michael hapa alivyoanzisha klabu ya chesi shuleni. Na nilikuja kupenda huo mchezo na nikaupenda sana, nikaucheza sana hadi nikienda nyumbani, nafunza wazazi, nafunza marafiki nyumbani.
Miaka mingapi tangu uanze kujifundisha?
Miaka 2.
Haya. Sasa hivi tutasubiri kwanza. Na mtazamaji, kipindi ni Zilizala Viwanjani. Tutakaporejea tutakuwa tunapata majibu yote yale maswali tulionao kuhusiana na shule hii ya Juja St Peters ambayo inaelekea nchini Urusi hapo kesho kwenda kutuwakilisha taifa la Kenya. Wao ndo mabingwa wa mchezo wa chess na wao ndo mabingwa watetezi, wataenda Urusi kushiriki na shule katika nchi tofauti duniani. Fahari iliyoje, makubwa haya. Na tutapata pumziko fupi kwa hivi sasa. Endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia kwa 22155 ima kuhusiana na mchezo huu wa chess na shule hii, ama pia timu gani, mchezaji gani unataka asajiliwe ama mchezaji auzwe kutoka kwa ile klabu unayoshabikia. Tutarudi tuzidi kudamshi. Naitwa Ahmed Bahajj, Zilizala Viwanjani, michezo zaidi ya michezo.